Sasa ndio tunaonelea tuzungumzie baadhi ya umuhimu wa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Miongoni mwa umuhimu wa kutafuta uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, lan yunala al-ilm illa bitaqwa, elimu haipatikani isipokuwa kwa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mara nyingine uende ukajipinda usema, wacha mara hii nataka kuamua nifuatilie kwa mashehe, nisome kidogo kidogo nipate kuijua hii dini yangu, lakini mwisho unajipata unazoroteka, wala haufuatilii lolote katika hilo. Hapo yatakikana ujichunguze kidogo, huenda umekosa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio inakuwa ngumu mno wewe kuitafuta ile elimu. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atawafundisheni. Kwa hiyo kama hakuna uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, utaenda mbio, unajipinda, nitajitahidi nisome, na mwisho utashindwa kabisa usisome. Mara nyingi tunaona hata mashehe, walimu, maustadhi wakianzisha masomo misikitini na sehemu nyingine, tunaanza kundi kubwa mno. Kabla mwezi wa Ramadhani tunaanza wengi mno, na kadri tunavyokosa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani tunaiacha inaenda peke yake. Na hivyo hivyo yule ustadhi anapoanza kuwafundisha, tunaanza watu wengi mno, lakini baada ya muda tunabaki watu watatu, wanne, watano. Yaani wale ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa taufiki kwa ule uchaji ambao kwamba walikuwa nao. Kwa hiyo uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala unakurahisishia wewe kuitafuta elimu. Wengi tumelala, tumejiachia, tuna mimi na swali, mimi na basi. Ni wajibu wako kujua kila kitu katika sheria ya Uislamu, hiki nafaa nifanye, hiki sifai. Na yote haiwezi kupatikana isipokuwa kufuatilia kwa maustadhi, kwa mashehe, Mwenyezi Mungu amesemaje, Mtume amesemaje. Kwa hiyo ile kukosa kwetu uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio hatuwezi kwenda mbio kufuatilia masomo ya dini au masomo mengineyo, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashachukua ahadi, wattaqullaha, mcheni Allah, wa yuallimukumullah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafundisheni. Na ndio tunaona maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wamejipamba na uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa mbio mbio sana, wako mbio sana kuitafuta elimu. Hata mtu alikuwa akipata elimu kiasi gani, bado anaenda mbio. Ndio Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema hakuna aya katika Qur'an isipokuwa mimi naijua lini ilishuka, wakati gani ilishuka, na kwa sababu gani aya hiyo imeshuka. Na leo kama kuna aya imenipita sijui, haraka haraka naikimbilia kuifuatilia nijue imeshuka wapi, lini na kwa sababu gani. Yote hiyo yalipelekewa na uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wetu sasa hivi pia inakuwa pia ni ngumu hata hiyo elimu ya dunia kuipata. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuadhibu kosa letu sisi wenyewe. Watoto wetu hatuwalei kwa uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona kwamba tuwasomeshe tu wapate elimu ya kidunia. Kweli mimi nataka kusomesha ajewe daktari, ajewe, nasema asaidie Uislamu, lakini hujamlea mtoto yule katika uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anakuwa anazorota, anaenda shule hana umuhimu na yale masomo, anaachiachia mpaka unajipata umepoteza pesa nyingi mno na hakufikia ulingoni. Lengo umemwachisha madarasa. Sasa yeye ataupata vipi uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii tumezungumzia umuhimu wa hizi madarasa vidogo vidogo ambavyo kwamba wengi tunavidharau.
Hivi angalau vinabakisha watoto wetu katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tunadharau, madrasa gani hicho, enda kusoma bebe, lakini hivi madrasa vidogodogo hivi ni rehma kwetu sisi. Kubaki hivi madrasa mitaani ni rehema kwetu sisi Waislamu. Angalau watoto waende pale wajenge uchaji. Akipale mtu ustadhi, wakati wa sala ameamshwa, twende ukaswali, inamjengea ule uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mtoto huyo anakuwa katika uchaji wa Allah, huku anapata na huku anapata, na anafika kwenye malengo. Watoto wangapi ambao kwamba walikuwa hawana malengo, labda mimi naenda shule tu hivi, hana malengo huko mbele, lakini kwa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alimthibitisha kwenye malengo akafanya vizuri. Na wangapi walikuwa baba zao na wenyewe wana malengo tokea watoto, mimi nataka niwe injinia, nataka niwe daktari, niwe nani, na baba anapoteza pesa zake, lakini hawakufikia kwenye malengo kwa sababu hawakujengwa katika uchaji wa Allah. Sisi ni Waislamu, ili tufikie kwenye malengo yote ya kielimu lazima tubaki katika uchaji na watoto wetu tuwalee katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atawafundisheni. Ama tuseme mbona makafiri sio wachaji wa Allah? Ile upande wao wanajua kwamba ni wachaji kwa upande ule, na labda wengi utaona ni wale ambao wamebobea kwenye Ukristo na waliuamini ule Ukristo kweli kweli, utaona ndio wengi wao utaona wamefaulu. Kwa hiyo na hata mfano mdogo, ndugu zetu wa Kisomali, angalieni walivyochukulia watoto wao umuhimu wa kuwalelea katika mazingira ya dini ya Kiislamu, ndio utaona mara nyingi wao wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo mtoto wako ili afikie kwenye malengo, na wewe mwenyewe pia tujileleeni katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa umuhimu wa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ukawa watafuta njia ya uongofu kila siku, Rabbi hdini, Mwenyezi Mungu niongoze, Mwenyezi Mungu nifanye niache kadha na kadha, lakini wewe hujilei katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utabaki pale pale, hautoongoka mpaka ujipinde, ubaki katika uchaji, ujiwekee baina yako wewe na Mwenyezi Mungu subhanahu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Utajipata Allah subhanahu wa ta'ala anakuongoza. Kwa hiyo uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio njia pekee yake ya uongofu. Bila uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa tuko mbali mno na uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqillah yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Enyi mlioamini, in tattaqullah, mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lakum furqana, anawajalieni nyinyi kitu ambacho kwamba kitawapambanulia baina ya haki na batil, kheri na shari, zuri na baya. Lakini lazima uwe mchaji. Ukiwa mchaji utaona wazi hili ni la kheri, hili ni la shari. Lakini tukiwa sio mchaji, hata ukiambiwa hii ni haramu, Allah amekataza, bado huna furqan, huna upambanuaji, sema hii haikutajwa kwenye Qur'an wala haikutajwa kwenye hadithi. Na ndio utaona hata wale vijana wa kula miraa kukaa, hii haijatajwa kwenye Qur'an, haijatajwa kwenye hadithi kwamba hii ni haramu. Allah shasema in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, kama mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio atawekea kitu ambacho kwamba kitapambanua baina ya haramu na halali, haki na batil. Lakini ilipokuwa hatumchi Allah subhanahu wa ta'ala, tunaona yote tunayotaka, shahawa zetu, matamanio yetu, tunaona ni vya halali, vinafaa. Hata ukijaribu mangine unaona kwamba hichi hakifai, najaribu kukiacha, lakini huwezi kwa sababu hujajijenga kiuchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. In tattaqillah yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawasameheni, anawafutieni maovu yenu, wa yaghfir lakum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Wallahu dhul fadli Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye fadhila kubwa. Kwa hiyo kama tutaka tuogope, tuone hii ndio haki, hii ni batil, tujaribuni kujijenga kwenye uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa umuhimu wa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio unafanya mtu amali yake kukubaliwa. La tuqbalu al-a'mal illa bittaqwa, amali zetu zote hazikubaliwi isipokuwa kwa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea Ramadhani ili tujilee katika saumu, tufike kwenye uchaji, ndio amali zetu ziweze kukubaliwa. Ndio tuliposema pia kwamba ukisema mimi nakaa mpaka mwisho wa Ramadhani ndio nijipambe na ibada, nipambane na ibada. Kwa hiyo hizi amali zako zote ulizofanya mwanzo kuzijenga katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala zinakuwa zinaruka patupu. Kwa hiyo tuanze mapema kujenga katika uchaji, amali zetu ziweze kukubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala akubali amali kutoka wale wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana kwa asiyekuwa mchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala amali yake haiwezi kukubaliwa. Kama wewe wataka amali yako unayoifanya ikubaliwe, basi wewe jipinde, ujiweke katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio amali zako ziweze kukubaliwa. Na ndio mmoja katika wema waliotangulia akiitwa Amir, kwa jina la kunia alikuwa akiitwa Aba Amri, alisema la harfun fi kitabillahi utahu, kuna aya kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, laiti kama ningepewa nikaruhusiwa mimi yale yanayotajwa katika hii aya hiyo, ahabba ilayya, hiyo inapendeza zaidi kwangu mimi, mina dunia jamia, kuliko dunia yote. Angalieni, sisi tunahitaji mali, tunahitaji pesa, tunahitaji mambo ya dunia, lakini unasema hiyo aya laiti kama nitaruhusiwa nayo mimi, inifikie hiyo aya kwamba nipambane nayo, na hiyo aya inapendeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Faqila lahu, akaulizwa, wama dhaka ya Aba Amri, na ni ipi hiyo aya ambayo kwamba unaitamani Allah kuruzuku nayo na unaipenda kuliko dunia na vitu vyote vya dunia? Akasema, ala tasma'u anna Allah yaqul innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Je, nyinyi hamsikii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamkubalia yule mchaji? Hamjaisoma ama hamjaipata hii kwamba mtu hakubaliwi amali yake isipokuwa mchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi ghairi almuttaqin yaqulu rabbuna, kama wale ambao kwamba sio wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawajajipamba na uchaji wa Allah. Je, Mwenyezi Mungu hamjui kama anasema anfiqu taw'an au karha, toweni mkipenda nyinyi wenyewe au kwa kujilazimisha. Na pia kuna watu ambao wanatoa, natoa tu bwana, nimeambiwa nitoe, lakini hana hamu ya kutoa. Sa anfiqu taw'an, toweni kwa kupenda wenyewe tu, au karhan, au kwa kulazimishwa. La yutaqabbal minkum, Allah subhanahu wa ta'ala hatawakubalia kila ambacho kwamba mnatoa. Innakum kuntum qauman fasiqin, kwa sababu nyinyi mlikuwa watu mafasik, hamkujijenga kwenye uchaji, mliendelea na ufisadi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali zenu. Kwa hiyo huyu mmoja katika wema aliyotangulia alizingatia mno, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawakubalia wale wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao kwamba si wachaji wa Allah, mafasik, amali zao hazikubaliwi. Sawa sawa watoe Wakitoa watoe kupenda wenyewe au watoe kwa kulazimishwa. La yutaqabbal minhum innakum kuntum qauman fasiqin, hata nyinyi mlikuwa watu mafasik, watu waovu. Kwa hiyo kama amali yako watake kubaliwe, we kuwa mchaji, jijenge katika uchaji. Allah subhanahu wa ta'ala atakujenga, atakukubalia amali zako. Vile vile miongoni mwa umuhimu wa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika uchaji unaweka mwangaza katika njia ambayo kwamba unaishika. Unataka ufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umeishika njia, wataka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchaji wako anakuwekea mwangaza katika njia hiyo. Lakini kama wewe sio mchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa mimi nataka kuacha miraa, nataka kuacha pombe, lakini hujajijenga katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwekea mwangaza wa kuiona hiyo njia ambayo kwamba unaifuata. Mwanzo ujijengi kiuchaji kweli kweli, mimi naamua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo fulani nataka kuanza, jambo fulani nataka kufanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea mwangaza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa aminu bi rasuli, kisha aminini mtume wake, yutikum kiflaini min rahmati, Mwenyezi Mungu atawapa sehemu mbili katika rehema zake duniani na kesho akhira. Yutikum kiflaini min rahmati, atawapeni sehemu mbili katika rehema zake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala sema wayaj'al lakum nuran tamshuna bi, kisha anawajalia nyinyi, anawekea nyinyi mwangaza ambao kwamba mtatembea nao. Lakini sharti ittaqullah wa aminu bi rasuli, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muamini mtume wake. Yu'tikum kiflaini min rahmati, mwanzo atawapa sehemu mbili katika rehema yake. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bi, atawekeeni mwangaza ambao kwamba mnatembea nao. Wayaghfir lakum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Wallahu ghafurur rahim, hata Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe kisha mwingi wa huruma, mwenye rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama tunataka tuwekee mwangaza katika njia yetu ambayo kama tunashika ima kufanya kheri ama kuacha maasi, bila shaka tujijenge katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia yule mchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala akiguswa na pepesi ya sheitani tu, tadhakkar, anazinduka haraka haraka, fa idha hum mubsirun, mwisho utamwona huyo ni mwenye kujua hii ni haramu, hii ni halali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea mwangaza katika njia ambayo kwamba anashika. Lakini yule ambaye kwamba si mchaji, hata akifikwa na pepesi za sheitani, yeye bila shaka hawezi kugundua, hawezi kujua. Kwa hiyo uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala unamwekea mtu mwangaza katika njia ambayo kwamba ameshika. Pia wengi wetu kila siku tunaomba Mwenyezi Mungu turuzuku, tufungulie riziki, tufanye mambo yetu yawe mepesi. Inakuwa pia ni ngumu hilo kujibiwa, kwa sababu bado hatujajenga uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ili pia mambo yetu yafanywe mepesi, tuwe wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, tujijenge katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yule ambaye kwamba atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia njia, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kiasi ambacho kwamba mwenyewe alikuwa hategemei, hatarajii. Mara unaona hiyo riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku, atufanyie wepesi kwa uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua zetu zinakuwa rahisi kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukumbuka haraka haraka, anafanyia mambo yako mepesi. Man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia mambo yake kuwa mepesi. Kwa hiyo ukitaka mambo yako mepesi, uwe kwenye makhraj, uwe upate riziki kubwa au upate ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa bitaqwallah, ni kwa uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man yattaqillah yukaffir anhu sayiati wa yu'dhim lahu ajra. Nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, man yattaqillah, mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yukaffir anhu sayiati, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake, maovu yake, wa yu'dhim lahu ajra, sio kusamehewa tu, na yale mema yake ambayo kwamba anayafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuongezea ujira wake kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo hili pia ni muhimu miongoni umuhimu wa uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataka mambo yako yawe mepesi, yawe rahisi, upate kile unapoenda fi makhraj, kuna njia. Sisi kila mmoja sisi kutafuta kazi, mimi mpaka niwe na good father,
Niwe na mtu ambaye kwamba atanisukuma.
Tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haja ya good father wala nini. Wewe ukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala utajipata mambo yako yamefunguka tu, mambo yako. Lakini so Waislamu wengi tunakuwa tunamjaribu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio mambo yetu yanakuwa mazuri. Wacha nijaribu, wacha nimwombe huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama atanipa. Huwezi pewa
Hujaiomba dua hiyo kiuchaji wa Allah
Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona unamsomea kafiri, unamsomea Mkristo anapona, kama ana shetani linatoka, ana uchawi unatoka, lakini unamsomea Muislamu inakuwa ni ngumu mno kwake yeye kupoa. Unajaribu, unamsomea, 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 afaulu, kwa sababu bado
amekuja kumjaribu Allah Subhanahu
wa Ta'ala. Lakini yule Mkristo anasema Mungu tunamuomba ni yule yule tu, ni yule yule mmoja ndiye tunayemuomba. Kwa hiyo nimekuja niombee na mimi, niombee haya matatizo nilionayo niondoke. Sasa unamsomea Mkristo kafiri muda mchache unamwona amepona, lakini Muislamu unamsomea mambo yanakuwa magumu, kwa sababu amekuja kujaribu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio kosa letu sisi, hatufanyi kwa uchaji wa Allah, tunajaribu. Na ndio hata
pale unapoomba kazi, sasa hivi wacha nijaribu,
wasema wacha nijaribu, nimtegemea Allah, unajaribu. Useme namtegemea Allah, sitaki mambo mengine, hakuna sina godfather wala nini, mtegemea Allah basi. Kisha wewe godfather unaacha Allah ajalie ni sababu. Kama kuna hitaji la godfather, Mwenyezi Mungu ukimuomba atamleta mwenyewe huyo mtu akusaidia kupeleka mbele. Sasa sisi tumepokosa hii mambo yetu yamekuwa magumu Uislamu. Yawe rahisi, wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mambo yake kuwa mepesi. Man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia njia ya kupita. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atamruzuku kwa njia ambayo kwamba yeye mwenyewe hakutarajia, hakutegemea. Kwa hiyo tusiwe ni watu wa kumjaribu Allah. Maisha yetu yanakuwa zaidi magumu kwa sababu sisi tunamjaribu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatumuombi uhakika ule ambao kwamba anastahili kuombwa. Kwa hiyo kwa huu uchaji, tukijenga kiuchaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ataturahisishia mambo yetu ya mepesi. Na vile vile umuhimu katika umuhimu wa uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukijenga na tukijipamba na uchaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atatufungulia baraka za mbinguni na ardhini. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema,
walau anna ahla alqura
amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, laiti watu wa vijiji vile Ambavyo kwamba viliangamizwa. Amanu, wangeamini, wattaqau, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waamini mwanzo, kisha wamche Allah subhanahu wa ta'ala. La fatahna alaihim barakati minas samaa, tungewafungulia wao baraka kutoka mbinguni na baraka za ardhi. Mvua ingenyesha, ardhi ingezalisha, wakapata vyakula tofauti tofauti, lakini kwa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hata angalieni kaumu ya Yunus, watu wa Yunus walipoambiwa na Yunus alayhi salam, nyinyi mnamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hamsikii kila ninavyoambieni, basi baada ya siku kadhaa hivi mtaona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja na itakuwa sampuli kadha na kadha, wingu kubwa litafunga, mkiliona hilo jua ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inashukia. Yunus akakimbia akaondoka, alipojua ule muda wa adhabu umefika, alikimbia akaenda zake. Watu wa Yunus walipoona sema hii ndiyo yale tunaambiwa na Yunus alayhi salam, ndio yale yale, wote wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaizuia adhabu juu yao, wakaamini kweli kweli na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akarejeshea Yunus alayhi salam baada ya kupata mtihani, amerejeshewa sema arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, tukamtuma Yunus kwa watu 100,000 au waliozidi kidogo. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun faamanu, wakaamini wote. Watu wa Yunus walipoona adhabu ile ndio ile tunakuwa na Yunus, faamanu, wote wakaamini.
Famattanahum,
Ila hin, walipoamini wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asema famatta'na,
tukawasarehesha
ila hin, mpaka muda maalum. Kwa hiyo watu wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, Allah akawaruzuku, akawafungulia maisha, akawaneemesha, akawastarehesha na maisha ya dunia. Na kwa hiyo Allah anasema laiti kama watu wengine wote au umma nyingine zote zilizoangamizwa wangeamini kama walivyoamini watu wa Yunus, wakajiachia kabisa, sisi tumetubu ya Rabbi, tumetubu, amini Allah subhanahu wa usitushushiie adhabu hii. Wangefanya hivyo, tungewastarehesha nao, tungewafungulia baraka za mbinguni na baraka za ardhi. Sio tu kama Firaun alikuwa akifanya mchezo, alipoona akasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mola wa Haruna na Musa.
adhabu inakuja,
Allah subhanahu wa ta'ala
alijua hata huyu nikimwachia
hapa atarudi kwenye uchafu ule ule, hajaamini kikweli kweli. Kwa hiyo imani zetu zisiwe kama imani za Firaun, muda wa mwisho unaamini, lakini ukiepushiwa tu ile adhabu unarudi kwenye maasi yale yale. Kwa hiyo uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala utatusababishia sisi kufunguliwa baraka za mbinguni na baraka za ardhini. Kwa hiyo huu ni mwezi wa kuchuma huo uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuuchumeni ili tufike kwenye malengo yako. Mambo mengi
Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja
yanahitaji uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata anaenda haji, Allah subhanahu wa ta'ala sema watazawadu,
bebeni chakula,
bebeni zadi,
mnapoenda haji jibebesheni,
muwe na zadi, chakula ambacho kwamba kitawafikisha. Kisha Allah akasema inna khaira zadi taqwa, lakini hapo mkijibebesha vitu ambavyo kwamba vitawatosha kutumia kwenye haji yenu, kumbukeni tanabahini, hakika zadi bora, chakula bora ambacho attaqwa
mtu afaa kubeba ni uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama umeenda haji au una uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zako utafanya kwa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ila sufuri yadaini. Ndio maana wanazuoni wanasema wengi wengi sasa hivi wanaoenda haji, haji zao zinakuwa sufuri yadaini, wengi, kwa sababu hawajijengi katika uchaji. Kabla hujaenda haji, jijenge na uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukishajenga
Jenga katika uchaji ndio utakuwa makini mno,
hautokubali
upoteze haji yako ile. Lakini
Wengi saizi wanaona tu wametoa pesa mkono, wamepewa
kwa ile haja sema achilia kwetu ile mbali,
isipotee, mimi napewa pesa, acha niende haji. Hajui kwamba ile hata kama ndio hija yako ya kwanza, hata kama si pesa yako, hiyo ndio haji Uislamu. Hii hapa wewe, watu wengi wajipimie, wajitambue. Wewe na haji, hata
kama umeenda kama pesa sio yako, ile haji ya mwanzo unaenda
enda, hiyo ndio haji yako ya Uislamu, ile ya faradhi. Hata kama pesa
si yako, hata ukipata pesa baada ya hapo
sema mimi siendi haji tena, shairi imetosha ile ile ambayo kwamba ulipewa pesa
pesa uende, ndio haji ya Uislamu. Ile ile ndio ile haji ya lazima ambayo kwamba
ulitakana uifanye. Ukienda baadaye kupata pesa, unaenda haji ya sunna, ila lazima. Kwa hiyo mtu unaona mimi si pesa
napewa yenyewe, wacha nitumie ovyo ovyo, hata
jijenge katika uchaji wa Allah. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala, watazawwadu, chukueni zadi kama mnaenda haji, lakini pia fa inna khaira zadi, hakika
chakula bora, zadi bora ambayo kwamba utabeba
chakula uende nayo attaqwa, ni uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna umuhimu mwingi sana wa uchaji wa Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mchaji mbora zaidi, mkirimu zaidi, mwenye kukirimiwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata siku ya Kiyama uchaji pia
kufanya mtu aokoke na adhabu
ya sirat, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema wa in minkum illa waridhuha, hakuna katika nyinyi isipokuwa atauonja moto wa Jahannam. Hakuna kati yetu sisi isipokuwa atauonja moto wa Jahannam. Hata Aisha radhiallahu anha ambia Rasulullah, hata ant, mpaka wewe? Akasema hata
ya Aisha, mpaka mimi pia
lazima nipite juu ya sirat niende peponi. Kwa kila mtu
ataonja kwa hali yake ambayo kwamba
yuko nayo ya uchaji wa Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala
nunajji alladhina ittaqaw,
kisha
wakati huo wa kupita kwenye sirat,
nunaji alladhina ittaqaw, tutawaokoa wale ambao kwamba ni wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, kisha tutawaacha madhalim ambao kwamba hawajajijenga kiuchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala waingie katika moto wa jahannam jithiya, hali ya kuwa wamekita magoti. Kwa hiyo kujijenga kwenye uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli, Allah akakupa taufiki ya kufanya ibada. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutaokoa wale ambao kwamba wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa tukimalizia, japokuwa umuhimu ni mwingi mno, lakini la mwisho tujue kwamba hata pepo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ni ya waumini, wa neema darul muttaqin, ni ubora ulioje wa hii nyumba ya wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio watakaofaulu. Na hii pepo imewekwa hasa wala ni'ma darul muttaqin, ni bora ulioje wa hii nyumba ya wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu aljanna, hakika ndio yenyewe ni pepo. Kama pepo ni wachaji Allah subhanahu wa ta'ala, na tumewekewa saumu, tujijenge katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutumie fursa hii kujijenga katika imani, katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunakula miraa, tuchukue fursa hii tuache miraa, tuwalevi, tuchukue fursa hii tuache ulevi, tuwazinifu, tuchukue fursa hii tumche Allah, tujenge kiuchaji, tuache haya yote machafu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwenye kusikia maneno na kufuata. Subhanakallahumma wa bihamdik,